Haleluya. Amen. Mimi namtukuza Bwana. Kwanza naitwa Erika, nasoma chuo cha Neema hapo Buswelu, kinaitwa Nexom. Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye anapenda kujifunza neema anakaribishwa sana pale. Tuko tunakata exegesis za maana sana kuhusiana na huu ufalme. Haleluya. Tuko na mwalimu wetu Apostle Makarios. Kwa kweli vitu tunavyojifunza pale ni vitamu sana. Napenda kutoa ushuhuda kuhusiana na somo la jana la Apostle Oscar. Kwa kweli kwa binafsi yangu mimi jana kuna kodi zilikuwa zinafunguka. Haleluya. Kuna kodi zilikuwa zinafunguka. Nimejua kwanza unapokuwa kwenye neema, kwanza kitu cha kwanza ile tunasema umewekwa huru ni kwamba tumekuwa huru kweli kweli. Haleluya. Yaani pale no pretending. Kwenye neema hakuna pretending. Hakuna kuvaa uhusika. Yaani maigizo hakuna kwenye neema. Kwenye neema ni kumenyooka. Haleluya. Kwa hiyo kupitia somo la Apostle Oscar jana, kwa kweli vitu vingi vimekuwa vimedecode. Vile vitu ambavyo vilikuwa viko na code vimedecode. Kwa hiyo Apostle, Mungu akubariki sana, umebarikiwa. Na endelee kukutumia kwa viwango vile alivyotuambia mzee wa neema pale, yani vile vya juu, kama vile tulivyoketishwa na sisi tuendelee kutembea katika mketisho ule. Haleluya. Hivyo pia tukapata kidogo pia kutoka kwa mzee wa neema, naye kuna vitu pale alituweka wazi kwamba kuja huku kwenye neema sio mpaka uwe mtu fulani hivi. Unajua watu wanaposikia wokovu wanajiandaa. Yaani mtu ukimwambia habari za Yesu anasema mpaka niache pombe, niache umalaya, niache yani kuna baadhi ya vitu anaona kama kuna maandalizi fulani hivi ndio aokoke. Kumbe kwenye neema maana yake ni wewe uje vile ulivyo ili utengenezwe. Yaani tunaweza kusema kwenye neema ni kama garage. Haleluya. Gari linapokuwa bovu linapelekwa garage ili lirudi katika hali yake. Maana yake tunapokuwa tunaishi it means kwamba tunakuwa tumepoteza ile asili yetu sisi kama wana wa Mungu. Kwa hiyo tunapokuja kwenye neema means tunarudi kwenye asili yetu. Haleluya. Kwamba tunapewa uhakika. Yaani huku tunapewa uhakika kwamba sisi identity yetu iko kama Kristo. Haleluya. Hilo ni la kujivunia sana. Ni pale unapojua kwamba identity yako inafanana na Kristo, hilo sio jambo dogo. Unapojua ya kwamba kama anavyotawala na wewe unayo hiyo mamlaka ya kutawala, unatembea katika kiwango kile kile, hilo sio jambo dogo. Katika neema hakuna hofu, wasiwasi wala mashaka, kwa sababu tunaambiwa kwamba hofu sio Mungu. Haleluya. Kwa hiyo huku tunawekewa wazi kwamba no hofu, Kristo anatawala. Kwa hiyo tunakushukuru sana mzee wa neema kwa kutuletea hii semina hapa Mwanza. Kwa kweli kuna vitu vina decode. Asante sana Apostle Oscar, kwa maana katika masuala ya ndoa hasa, unajua jana mimi nimeolewa na watoto wawili. Kwa hiyo jana kuna vitu ulikuwa unavikata, nikawa nasema aha, kumbe mume anatakiwa kumtakasa mke. Kwa nini? Kwa maneno matamu matamu. Na maneno hayo matamu matamu yanapatikana wapi sasa? Katika uzima wa milele ambao ni nini? Ni neema. Kwa kweli mzee wa neema tunakushukuru sana kwa kutuletea Apostle Oscar. Namwambia mme wangu kama ananisikia.
Punguze wivu. Yaani hata akinikuta vijana wanabakshia bakshia kidogo, yeye awe na amani tu, yani anishike mkono turudi wapi? Turudi nyumbani. Haleluya! Hiyo ndo neema. Wokovu haupotei. Kwa hiyo kama mengine tutatengeneza tukifika. Amina, asante.
Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu, karibu, karibu. Bado tuna muda kidogo, karibu tafadhali.
Asante, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Mimi nawasalimu katika jina la Yesu. Na mimi kwa kweli namshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya hii semina. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu kwa yale ambayo Mungu amewapa, yale maarifa ambayo Mungu amewaangazia wao. Kwa kweli tumeyapokea tofauti na tumekuwa huru. Sababu kwa kweli Musa alitutesa kwa muda mrefu sana sana sana. Lakini tunapoyapokea haya maneno ya uzima, kikweli tunajijua uhalisia wetu. Tunajua kwamba sisi tumeketishwa juu pamoja na Kristo. Tunajua kwamba shetani alitupwa chini na anashughulika na yale yaliyo chini. Sisi tumeambiwa tumtazame Kristo aliko, na kule tulikoketishwa ni kwamba hakuna dhambi, hakuna kuhesabiwa hatia. Yani ndani ya Kristo tuko huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli ninayo furaha sana sana sana, najisikia mwenye uhuru sana, ule ambao nilikuwa nikiishi kwa toba, nilikuwa nikikagua maisha yangu mara kwa mara. Yani unatamani hata wakati wa kula uweze yani ujitakase kwanza. Lakini kwa kweli Kristo amefanya kazi kubwa sana ya msalaba kwa ajili yetu. Ile gharama ambayo imelipwa na Kristo Yesu kwa kweli imetufanya tunatembea wenye furaha. Ile amani ambayo Kristo anasema kwamba amani nitoayo mimi sio kama ulimwengu utoavyo. Yani tunaisikia kikweli, yani tunajua kweli tumependwa na Baba. Yani nawaalika wale ambao kwa kweli hawajaipata hii neema, wasistruggle kuitafuta. Neema ipo, waje tu vile walivyo. Kristo yani ndio kilichomtoa mbinguni kuja kututafuta vile tulivyo wenye dhambi. Kwa hiyo waje, Yesu yuko tayari kuwahudumia. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyoambiwa kwamba yani hata kama ukijitahidi unasema kwamba dunia yote imepungukiwa na utukufu wa Mungu, wote walionekana wenye dhambi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye angeweza kujitahidi akaonekana kwamba anaweza kujipatia haki yeye mwenyewe kwa matendo yake. Ndiposa Kristo alipokuja akalipa ile fidia kwamba mtu sasa unaweza yani kwa kumwamini tu Kristo, kwa sababu ilikuwa mtumishi wa Mungu Oscar, mtumishi wa Mungu Caesar alisema kwamba yani kwa sababu wote walikuwa wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni, yani ni kwamba wao wanaonyeshwa tu mahali pa kuelekea. Kwa hiyo ina maana hakuna mtu ambaye angeweza kumuona Mungu ama kuishi na Mungu. Lakini baada ya Kristo kuja na kulipa ile gharama, unachotakiwa tu ni kumwamini vile ulivyo. Yaani kuja kwake na kumwamini kama ulivyo, na hatimaye unaingia kwenye ufalme wa Mungu. Kwa habari ya kwamba tabia na mwenendo wa muamini, yeye ndio atakayetengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Najisikia vizuri mtumishi wa Mungu Oscar. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu Caesar kutupenda Mwanza. Umekuwa ukitutembelea karibia kila mwezi. Kwa kweli tunapata vitu vya kutusaidia, tunatembea wenye kifua mbele, tukipata ule upendo halisi wa Baba kwamba kwa kweli tumependwa. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Bwana asifiwe. Unaweza ukashangilia zaidi kwa ajili ya Kristo. Haleluya. Yeah. Tunabarikiwa kusikia hivyo. Kwa nini tumesema na sisi tunajifunza? Hatutaki kukopi kutoka Grace Club kufanya hapa. Tunataka kufanya kitu cha hapa. Sawa? Kwa hiyo usianze kuangalia kule wanafanyaga hivi kwamba na sisi kwa hiyo hii tunaitafuta hii ya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu mzee, tunapenda kusikia kwa dakika 3 tuingie darasani.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, naitwa Henry Wanyaragu Msukuma. Ya, kwa kweli katika miujiza nimeishi hapa Mwanza, huu unaona uita muujiza. Maana yule nani alipokutana huyu bwana anaitwa huyu bwana kipofu jina lake anasema Bwana Yesu, Yesu, Yesu ana Wewe nyamaza, uruhusiwi kuongea na Yesu, yani wewe utapigwa mawe. Hapana, Yesu. Kwa kweli Yesu alisimama kwa ajili yake. Akamwambia, kwa hiyo kwa kweli nisiongee sana, nasema jamani, nilichokutana nacho jana mpaka usiku nilikuwa namuuliza Mungu, hivi kweli Mungu imefikia hatua sasa unaamua kuja mzima sasa? Maana unaona sasa Yesu sasa namuona sasa live, kwa sababu nimeambiwa mambo ya kizamani sana. Nimeona watu wanateswa makanisani, mtu anatengwa anawekwa kule tu, wewe sasa tunakaa huko miezi 6. Jamani, hukumu unaamua kutengeneza judgment mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiwachoshe sana, lakini nasema kwa kweli Mungu atawalipeni. Sina cha kuambia kingine, naombeeni Mungu atawalipeni. Na nimealika watu wengi na imani, hata kama wasipokuja na imani kuna siku watakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Asante mwalimu.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yeah, tunabarikiwa sana na naamini walimu wanabarikiwa zaidi kusikia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba safari zao sio bure. Unajua anyway, ngoja niongee na wanandoa. Unajua kuacha kitanda wiki nzima sio mchezo. Kuja kulala tu peke yako si mchezo, umeelewa? Kwa hiyo hiyo gharama sio bure. Sio hiyo gharama sio bure. Yeah. Kwa Bwana amewabariki sana watumishi wa Mungu. Tunaomba tuingie darasani. Karibu Pastor.
Amen. Asante sana bwana. Asante sana. Yeah, mimi na washukuru wote ambao najua wengi mna maneno ya kusema kuhusiana na maneno ambayo Kristo amesema. Kristo hawezi akaongea au akapita mahali pakawa kimya. Lazima kuna jambo linatokea. Amen. Yeah. Napenda utasimama pale ulipo. Kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Yakobo. Yeye aligundua kitu akasema kwamba tazameni, anasema kwa kupenda kwake mwenyewe. Anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa kwa neno la kweli, ili tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Kwa kupenda kwake nani? Mungu. Alifanya nini? Alituzaa, alituzaa. Napenda uchukue muda kumshukuru tu Mungu kwamba Mungu, asante kwa kupenda kwako hata ukanizaa mimi. Yaani wewe umependa mimi nizaliwe, niwe mwanao, niwe familia yako. Paulo anaongea kwenye Waefeso sura 3, anasema nampigia Baba magoti ambaye kwa jina lake familia mbinguni na duniani ameitwa. Naeleweka nachosema eh? Kuna familia ya baba ya wapi? Ya mbinguni, na kuna familia ya baba ya wapi? Ya duniani. Ila familia yote huwa ni ya mbinguni, ila kuna wale ambao bado wako duniani ambao ndio sisi. Ila ni mwili anazungumza, ila kihalisi huko mbinguni. Naeleweka nachosema eh? Nataka umshukuru tu Mungu kwamba Baba, asante, asante kwa kunizaa, asante kwa kupenda mimi nizaliwe na wewe. Unajua kuhusu kuzaliwa sio issue ya anayezaliwa, ni issue ya anayezaa. Naeleweka nachosema eh? Ya, issue ya kuzaliwa ni issue ya anayezaa, sio anayezaliwa. Anayezaliwa anajikuta tu yupo, amezaliwa pale. Naeleweka nachosema eh? Ndio maana hata ile misemo ya kwamba tangu siku ile nilipoamua kumpa Yesu maisha yangu, huwaga sisi hatuna huku. Kwanza hata maisha yenyewe kumpa Yesu hauna. In fact wewe ndio ulikuwa unahitaji maisha kutoka kwake, kwa sababu ulikuwa umekufa. Wewe umempa dhambi tu, ndio ulichofanikiwa. Dhambi ulifanikiwa kumpa, sio maisha. Ila yeye sasa akakupa maisha, kulitokea exchange hiyo. Nenda mbele za Mungu mwambie Baba, asante kwa kupenda kwako, hata umenizaa mimi kuwa mwanao. Afu unavyoongea, ongea tu kama unavyoongeaga na rafiki yako. Unajua kuna mkao, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unajua kuna mikao fulani ile ya kidini hatuitaki, tutahakikisha mpaka inaondoka. Itafika mahali ambapo unaongea na Baba mpaka mtu atasema, are you serious? Unasema yes. Unaambia kutokea kwenye hivi ninavyoongea najibiwa sana. Kwa nini? Baba hataki unafiki. Ukitaka kuongea naye una change, hata sio unavyoongea na Pastor Caesar. Mimi niko naongea na Pastor Caesar ndio hivyo hivyo naongea na Mungu. Yaani nikikaa saa, unajua kuna hiki na hiki na hiki. Na hata nikigeuka nikaanza kuongea na Mungu, nitamwambia hivyo hivyo kama nilivyokuwa naongea naye. Kwa nini? Hakuna badiliko lolote, kwa sababu mimi ni yule yule na Mungu naye ni yule yule. Na Mungu anataka mahusiano kama ambavyo nahusiana na huyu mwenzangu, ndivyo naye anataka mahusiano hayo hayo. Hamna ile kwamba sasa, yani sasa baba Baba. Yani hapana. Yani easy, mwambie jirani yako easy. Yeah, yani easy tu, yani easy. Alafu ongea. Alafu pia wakati mwingine pia vuka ule mstari wa marudio rudio. Hatukalilishani maombi. Unajua kuna ile baba tenda, baba tenda, baba tenda, baba tenda, onekana, onekana, onekana. Wewe hata ukimwambia tu baba onekana, inatosha, anakusikia. Asema yeye aliweka sikio hawezi akakosa kusikia. Kwa hiyo sio kule kumpampu pampu, yani kunamsaidia kwamba afanye nini? Asikie. Kwa nini? Tumefika kwenye nyakati ambazo watu watafurahia kuongea na baba yao. Kwa nini? Haitakuwa kazi na mateso kama yalivyodhaniwa, ila itakuwa ni kitu ambacho mtu anatamani wakati wote aongee. Naeleweka jamani? Sasa unavyomshukuru vile, mshukuru kwa maana ya ni kabisa. Chukua picha ya mtu unayeongea naye, eti Yaani chukua picha ya mtu unavyoongea naye, namna ambavyo utaongea naye. Yaani hivyo kabisa, yani kwamba unamueleza kwamba mama, yani nashukuru, yani nafurahi kuwa wewe kuwa mama yangu. Yani nafurahi, najisikia vizuri kupata mama wa aina yako. Yaani najisikia vizuri, na enjoy kuwa na mama wa aina, unavyonijali, unavyonithamini, maneno unayoniambia yananitia moyo. Kuwa na baba wa aina yako anayenipenda kiasi hiki, nashukuru. Napenda vile baba ambavyo hata nikikosea au mind, yani unanipenda tu, yani umeamua kunipenda hata kuvuka makosa yangu. Naeleweka ninachosema eh? Yaani kuna namna fulani nataka yani ukate kabisa ile hali ya kilokole yani calm kabisa, kuwa calm kabisa na uongee. Nenda mbele za baba, mshukuru baba.
Yeah, nilitaka niongezee hapo Apostle.
Yeah, karibu, karibu, karibu sana.
Hapo hapo usitoke.
Karibu sana.
Nataka ulead tu. Yaani nilikuwa yani wakati unaongea hivyo zikanijia nyimbo mbili za watu wawili tofauti. Walikuwa wanaongea vitu fulani kuhusu mama yao. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Tupac Shakur, alafu kuna mmoja alikuwa anaitwa Banana Zorro. Wote walikuwa wanaongea kuhusu mama. Tupac anasema dear mama. Alafu sasa akawa anaeleza tu jinsi mama yake, yani mama we bwana, wakati fulani ilikuwa hivi, ukanifanya hivi, ukanifanya hivi, ukanifanya hivi. Naye Banana Zorro naye alikuwa anazungumza hivyo hivyo. Anasema mama yangu wewe ni tuzo ya maishani mwangu, taimekayo mbele zangu. Sasa akawa anaongea, afu akaanza kueleza zile sifa za mama. Unajua mama wewe bwana, wewe ulifanya hivi. Yaani kama unataka kumsifia, yani wewe chukua picha hiyo. Mungu naye anataka uongee naye hivyo. Yaani ongea naye tu hivyo. Mueleze tu vile. Ongea moyo wako, yani usimanipulate. Ongea tu moyo wako, yani Afu wakati mwingine yani sina tu cha kusema, yani hivyo. Hivyo nao ni maneno tu anaelewa. Yeah. Ipo.
Yeah. Anasema kwa sababu tuna roho ile ile ya imani ndio maana tunasema. Kwa sababu tuna roho ile ile ya imani ndio maana tunasema. Naweza nikasema kwa sababu tuna asili ile ile ya baba ndio maana tunafanya nini? Tunasema. Tuna asili ile ile ya baba ndio maana tunafanya nini? Tunasema. Asa kutoka kwenye hiyo asili ya baba, leo nataka uongee vitu ambavyo nataka kupitia semina hii viache mark kwako. Haitakuwa kwa mazoea. Yaani itakuwa kila tukija lazima kuwe kuna alama inaachwa kwenye maisha yako. Leo nataka useme vitu ambavyo tukija unasema siku ile tuliongea kama mzaa bwana, afu vitu vikatokea. Leo nataka useme vitu vile visivyokuwapo kama vipo. Kuna nini unataka kitokee? Karibu sana, karibu sana.
Oscar unanitibua. Yaani unajua anaposema hivyo, kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye leo.
Yeah.
Nataka uchip in kwenye hicho. Nataka uingie kwenye hicho. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye leo. Akaniambia, Pastor, nataka tu nikuambie hichi. Nini unataka kuniambia? Akaniambia, unajua kuna kitu nimejifunza tangu umeanza kuja Mwanza. Kuna kama miezi miwili hujaja Mwanza. Na nikwambie tu kweli, katika hiyo miezi miwili hujaja Mwanza mimi nimepata shida sana. Sijui kama unaelewa ninachosema. Nimepata shida sana. Kaniambia kwamba ni kwamba yani ukijaga kila kitu changu kinafunguka. Kila kitu ninachokisema kwa uwepo wako kinafanyika. Ila usipokuja inanipa shida kidogo.
Lakini wakati mwingine nilikuwa nimepata kama kaujuzi kingine, nikasema labda nikiwa na jambo likiwa gumu nakupigia tu simu makusudi, alafu hilo jambo linapataga mpenyo. Ni kweli eh? Akaniambia ni kweli, nitakupa tu mfano. Akanipa mfano. Kuna vitu vilikuwa vimekwama kabisa kwa muda mrefu, vimekwama, kimekwama, watu wamevigomea tu, yani havifanyiki, hela sipati, hayo mambo hayafanyiki. Lakini juzi ulivyosema tu unakuja Mwanza, kila kitu kikaachia na kila kitu kilichogoma kimefanyika. Sasa nataka ukae kwenye hiyo mark, yani kwamba sijui mtu mmoja anaweza akaelewa vibaya, lakini nataka uelewe tu hivyo kwamba apostle anavyosema leo kwamba kila tunavyokuja nataka kuwe na alama kwenye maisha yako. Kuna jambo fulani lilikuwa alitokei, unalisema afu linatokea kwa sababu tu ya presence hii ya Makristo wapo na tunasema pamoja. Hebu unapoenda kusema, hebu sema vile vitu ambavyo wewe kweli kabisa umeviona vinagomaga, hebu viseme. Yeah.
Amen. Yeah. Yeah. Niseme kitu kimoja kabla tujaanza kusema. Tena sema yako iwe rahisi tu. Yaani usikamie, alafu usikae mkao wa Mungu. Mungu unajua. Yaani sema kutoka kwenye Pastor Caesar amesema tuseme. Huyu mwanao anaitwa Caesar amesema tuseme. Ninasema kutoka kwenye kuamini alivyosema tuseme. Na wamesema kwamba tukisema itaacha alama katika maisha yetu. Kwa hiyo kila moment ambayo watakuwa wanapita itakuwa inaacha alama fulani. Kwa nini nasema hivyo? Katika mwili wa Kristo, moja kati ya changamoto kubwa ambazo zipo zinaendelea lakini zinazidi kugeuzwa. Watakatifu wengi sana wanaweza kumwamini Mungu, lakini watakatifu wachache sana wanaofanikiwa kuwaamini watu waliosimama mbele yao. Na kihalisi mtu hasa ambaye ana majibu ya yale ambayo unapambana nayo ni huyo anayesimama mbele yako. Ilo unakuta watu wanataka wamsikie huyo anasimama mbele yao alafu waende kwa Mungu. Sijui kama kuna mtu anasikia kitu. Kuna binti mmoja saa, yani, ndivyo tuko hivyo, na hata ukishangaa mzee wa Neema akatibuka tena akaja mbele. Yani tunafanyaga hivyo na hapo hajaanza bado. Ila kuna binti mmoja akanifuata kanisani pale yupo saa. Akaniambia, Apostle, kuna mahali naenda kuomba kazi. Naomba niombe, omba kwa Mungu anipe kazi. Nikamwambia, kwani wewe Mungu si ushaomba? Akasema yeye nishaomba. Sasa ukija kwangu usiniambie habari za Mungu. Mungu ana sehemu yake. Hem, tumwache Mungu kwanza akae kule apumzike. Haya, sema unasemaje? Mimi nataka nipate kazi kule ambako nimeenda. Nikamwambia sasa hapa mimi ninachokuomba, achana na Mungu kwanza. Mwachie rest wakati mwingine. Ila wewe niamini mimi. Umenisikia? Niamini mimi. Mimi Oscar ndo nitakuwa naongea na wewe kuhusu hicho unachotaka. Unataka kazi? Eh. Ninakupa hiyo kazi. Mimi sio mwajiri. Ila ni top ya juu ambayo inaamua. Nikamwambia ninakupa hiyo kazi. Of course alikuja kushuhudia wakati mambo yametokea. Ila wakati anaondoka, aliondoka na kizunguzungu kizito. Kwanza nimwambia niamini mimi, achana na Mungu kwanza. Akatoka pale, akaenda. Kulikuwa na mchuano mkubwa sana huko kazini kwao. Ila mwisho wa siku akachukua ile kazi. Aliporudi sasa, unajua pastor, uliposema ni kuamini wewe, yani nilipata shida. Maana mimi nataka nimwamini Mungu.
Unajua Oscar unavyosema, yani iko kama vile Yesu, kama Yesu alivyosema mnamwamini Mungu.
Yeah, karibu sana.
Alisemaje?
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Niaminini na mimi. Hayo ni Yesu alisema. Alafu akaja Paul akasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo.
Yeah. Kama ninavyomfuata Kristo. Yeah.
Yaani kuna issue ya mtu.
Yeah.
Kuna issue ya mtu.
Yeah.
Na mtu yoyote ambaye anatembea kwenye hicho lazima atapasua.
Lazima afanikiwe.
Lazima.
Lazima afanikiwe. Hii nawaambia ni kati ya siri muhimu sana kwenye maisha yako. Ni kati ya siri muhimu sana. Alafu moja ya vitu ambavyo ni changamoto kwa watu walioamini neema, ministers wa neema huwa wako simple mno mpaka unaweza ukapishana nao, ila ndio wana majibu ya vitu vingine vigumu sana, ila wako so simple mpaka unaweza ukapishana naye. Waza kama huyu ni man of God kagonga t-shirt na jeans na raba namna hii, mpaka unauliza huyu kweli man of God au? Sio, unanielewa ninachosema eh? Yeah. Yuko hapa naye Mwanza anafanya kazi, wameanza, yuko na mke wake, mke wake yule kule nyuma, bonge la mashine zito na umenielewa eh? Sasa huyu unaweza ukapishana naye tu kwa sababu ya nini? Mwili. Ukaangalia jinsi, ukakwama kwenye raba, ukakwama kwenye t-shirt, basi unaishia hapo. Ila kwenye nyakati, sorry, asante. Kwenye nyakati anasema hivi, Nyakati wa pili nafikiri mstari wa 20 anasema, 20:20 anasema, muaminini Mungu mtathibitika, mtajengwa, you shall be established. Anasema waaminini manabii wake mtafanikiwa. Manabii wa kipindi hiki sio wanaosema kwamba ninaona, ninaona. No, no. Manabii wa kipindi hiki ni wale wanaosema Calvary, Kristo, Calvary. Au ndio maprofeti wa kipindi hiki. Sio, unanielewa nasema eh? Tofauti na ile ambayo ilikuwa inaangalia kutoka kwako na ile haki yako kwenda kwa Mungu. Lakini sasa hivi wanakuonyesha ile haki ya Mungu kwako. Au ndio manabii wa nyakati hizi. Sasa ukiwaamini hao, anasema utafanya nini? Utafanikiwa. Kwa hiyo kama alivyokuwa anasema pia mzee wa neema, yani usichukulie kuongeza moja ya ujuzi. No, sio hii ni zaidi ya ujuzi. Yani ni kuvuka, kwamba hapa ninavuka. Ninavuka na familia yangu, ninavuka. Yani kuna mahali nataka manifestation ya vitu fulani katika maisha yangu. Na hapa hatumtafuti Mungu fulani ambaye yuko yani ambaye hata unaambia yuko ndani yako, afu wakati mwingine unakaa hivi yuko upande wa kushoto, upande wa, yani amekaaje humo ndani? Unajua kuna meditation nyingi nyingi. Ila amini tu pia hawa wanaosimama hapa, yale maneno wanayosema, kamata hayo maneno, tembea nayo, utaanza kuona anavyofanya kazi. Amen. Yule ambaye alikuwa anasema akija Pastor Caesar mambo yanaenda, akiondoka narudi penye ugumu. Sasa hivi hautarudi mahali pale tena. Hautarudi mahali pale tena. Naeleweka anachosema eh? Ya, unatoka jumla, hautarudi mahali pale tena. Amen. Sasa ndani ya uwepo huu nataka useme mambo, na hasa yale ambayo yalikuwa yanaonekana hayawezekani. Alafu usijaribu kuamini, ila jaribu kuikubali neema. Nilikwambia jana, kinachookoa ni neema, sio imani. Afu neema ilivyo na tabia mbaya, waga inaokoa hata wasioamini. Kwa teaching ile, neema waga inawaokoa hata wale wasioamini. Someni vizuri nyinyi maandiko, mtawakuta wengine Yesu alikuwa anawaponya hata kuamini hawafanyi nini? Hawaamini. Hana habari, hajui habari za Yesu, afu Yesu anamfungua. Yesu alikuwa ni nani? Yesu ndio hiyo neema. Naeleweka anachosema eh? Yes. Naomba simama na useme maneno. Unataka umbe nini? Embu yaongee yale unayotaka yatokee. Embu yaseme, ninaona hivi, ninaona hivi. Nitamkaribisha saa bwana pia naye ataongoza, atatamka ya maneno. Yeye ana neema ya kutamka. Alitamka mambo yakatokea. Okay, kila mmoja ana neema tunatamka, lakini napenda ile neema yake inavyofanya kazi, ambayo haiogopi kusema mwaka huu ninajenga gorofa, kufika mwaka kesho nitakuwa naimalizia, mwaka huu ninafanya hivi na hivi. Unajua wakati mwingine tunaviogopa hivyo vitu, lakini vinataka watu watakao tuongoza kuvitamka. Amen. Amen. Yeah. Tuyaongee hayo mambo. Una maono yako ndani yako, tunataka tuyashike hayo maono, tunataka tukae katika hayo maono, tunataka tuyashiriki hayo maono, manake tuyashike kabisa kwa mikono. Ninaeleweka ninachosema eh? Yule Mungu ambaye ameweka maono ndani yako anataka hayo maono yatoke sasa nje, yatoke kwenye mawazo yaje kwenye vitendo, yawe halisi. Naeleweka ninachosema eh? Hebu tamka, sema yale yasikuwepo kama kwamba yapo. Baba, asante.
Asante kwa ajili ya Mwanza. Mwanza imewekwa mikononi mwetu. Asante kwa sababu Mwanza umeiweka kwenye mikono ya Spirit Word Ministry, umeiweka kwenye mikono ya watu wako wa neema. Asante kwa ajili ya Apostle Makarios, asante kwa ajili ya Apostle Shkuns, asante Bwana kwa ajili ya mzee wa neema Pastor Caesar. Asante kwa sababu umeiweka Mwanza mikononi mwetu. Tunaipokea Mwanza na watu wake na utajiri wake, tunaipokea Bwana. Mioyo ya watu wa Mwanza tunaipokea Bwana.
Sikiliza kitu kimoja. Wakati naomba hapa natembea, kuna kitu kimoja nimekiona, afu nikakikumbuka. Niliwahi kumwambia mtu mmoja, natamani nitakachokisema ukikamate. Natamani sana. Natamani sana. Sitakitaja hicho kitu kwa jina kwa sababu kipo hewani, sie tukakipa promo, lakini sio vibaya nikikipa promo kitu ambacho nilikisema. Mtu mmoja nilikutana naye. Mtu mmoja nilikutana naye na ni mfanya biashara, anafanya biashara nzuri, anachukua mali kutoka China, analeta Tanzania, anauza, analeta vyombo vya muziki anauza. Ana duka kubwa sana la kuuza vyombo vya muziki. Na mimi nilikuwa naenda kununua pale vyombo vya muziki. Na nilipofika pale nilimwambia maneno haya. Nikamwambia naongea kama nabii. Naongea kama nabii. Ila usikasirike. Nikamwambia wewe ni maskini kuliko maskini wote. Ni mtu tajiri sana. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kwa sababu wewe unaenda nchi za watu, unaleta vitu hapa nchini unauza, lakini vitu vyenyewe sio vya kwako. Najua una pesa nyingi sana benki. Ila nikwambie kitu, siku utakayoondoka hapa duniani, wao wa China kule hawatamkumbuka hata mtoto wako. Sasa naongea kama nabii. Acha hiyo biashara. Kuanzia leo nataka ufikirie namna uwe na kitu cha kwako. Akaniambia sasa nitafanyaje pastor? Mimi sina mashine za kutengeneza. Nikamwambia issue sio kuwa na mashine. Issue ni kuwa na vision ya kuwa na kitu chako. Issue ni kuwa na kitu chako. Issue ni kuwa na kitu chako. Kuanzia sasa hivi fikiria kitu chako. Kama ni speaker unauza, fikiria speaker yako. Kama ni mixer unauza, fikiria mixer yako. Kama ni mic system unauza, fikiria mic system yako. Ha? Nikamwambia unawaona wakina Nike. Kina Nike wanatengeneza viatu vinaitwa Nike, lakini hawana viwanda vya viatu vya kutengeneza Nike. Naona simu. Simu inaitwa, kuna simu moja sitahitaja jina pia, sitaki kwenda promo za watu. Simu maarufu sana ya Kichina inauzwa hapa nchini, tena inauzwa kuliko simu zote za Kichina. Ile simu inatengenezwa China, lakini ni simu ya Nigeria. Nikamwambia sasa ondoa huo ujinga. Kuanzia sasa hivi fanya kitu. Sasa nilipokuwa naomba hapa sasa hivi nikakiona kitu ambacho nilikisema. Sitasema hewani, lakini ukiangalia hii speaker unaona jina la hii speaker? Una haja ya kusema? Unaona hiyo speaker? Nilisema mimi miaka kama 5 iliyopita. Nilimwambia hicho. Leo kwa kutumia brand hiyo anauza speaker za saizi zote. Anauza mic, anauza nini all over Tanzania, East Africa, Central na nchi zingine zote. He's very rich man. Watoto wake vizazi na vizazi na vizazi watakula kile kitu. Kwa neno la kinywa hichi. Kwa neno la kinywa hichi. Kwa zingatia vitu unavyosikia, itakupeleka mbali sana. Amen. You are blessed.
Unajua wakati mzee wa neema anaongea, nilikuwa naiona neema inaongea. Naeleweka ninachosema eh?
Neema inafanya nini? Inaongea. Na neema inavyoongea yenyewe ndio huwa inaweza kuyawezesha hayo mambo yote kutokea. Kwa hiyo ipokee hivyo. Unaweza ukawa na mawazo fulani makubwa ambayo hata uelewi unatokea wapi. Mpaka kuna wakati mwingine unaona, ngoja niachane nayo kwanza, niendelee na vitu vingine. Sasa haya maneno alikuwa anaongea ni maneno ya neema. Na neema ndani yake imebeba uwezesho. Naeleweka nachosema? Imebeba favor, imebeba mambo yote ambayo yatahitajika kufanya kile ambacho ni ndoto yako, ni maono ambayo Mungu kayapanda ndani yako vitokee. Maneno haya ya neema huwaga yanafanya hivyo vitu vitokee. Alafu kirahisi sana. Naeleweka nachosema eh? Yaani wewe ni kuandama. Afu moja kati ya vitu ambavyo unatamani ni kunyang'anywa wakati wote ni imani. Yaani yale mazoezi ya kutafuta imani, achana nayo mambo. We tembea tu kwenye hiyo neema ambavyo imekuelekeza. Tembea tu kwenye hiyo neema. Kwamba amesema nini? Amesema niwe na hiki alichokuwa nakisema hapa, na ile unavyoona ndio kama vile unavyosoma ile Toyota Land Cruiser. Ndio hicho. Yaani huyo jamaa sasa hivi yuko kwenye level hiyo. Yaani ana brand yake ambayo anarithisha watoto. Hata kwako inawezekana. Viko viwanda vya watu viko tayari kukutumikia wewe. Na si ndivyo Kristo alivyoahidi? Inawezekana. Amen. Yes, inawezekana bwana. We sio duni vile unavyojifikiri. Kwa maneno haya neema umetajirishwa sana. Nasema umetajirishwa sana. Nasema umetajirishwa sana. Nasema umetajirishwa sana. Wewe ni sababu ya mabadiliko ya familia yenu. Nasema wewe ni sababu ya mabadiliko ya familia yenu. Wewe ni sababu ya mabadiliko ya ukoo wenu. Nasema wewe ni sababu ya mabadiliko ya ukoo wenu. Na hiyo ni kwa neema tu. Yaani vitu vitapinduka kwa neema. Yaani watu watashindwa, yaani utafika mzee wa neema labda atakuja wasimulie. Napenda pia testimony zake. Mwanzo alidharaulika sana na kwao, lakini sasa akifanyiki kitu nyumbani bila yeye kusema. Mnaeleweka anachosema? Na ilitokea katika maneno ya neema hii. Yaani mambo yote yametokea ndani ya neema hii. Naeleweka anachosema? Yeah. Ashukuriwe Mungu aliyowakusanya watu wengi wanaokudharau, kwa sababu hao ni mashuhuda. Naeleweka anachosema? Wala usigombane nao, wala usiwakasirikie, wala usio na uchungu nao. Mshukuru Mungu kwa sababu yao kuja, kwamba asante kwa wewe kuletwa, asante kwa kumleta Daudi, asante kwa kumleta James, asante kwa kumleta Anna na Mary, wakanidharau kiasi kile, ili kuna siku wakutukuze, kwa sababu waliufahamu mwanzo wangu na wataufahamu huo mwisho naoelekea. Naeleweka anachosema eh? Yaani wao watakuwa speaker zangu. Amen. Yes. Muhimu sana. Umebarikiwa. Kaa pale ulipo, unaweza ukamsalimia pia jirani yako. Sisi ni wana wa Mungu, sio manabii sana vile huduma. Tunamshukuru kwa ajili ya ofisi hizo za manabii za mitume, ila sisi tu wana wa Mungu. Amen. Amen. Nilikuwa sama naomba niongee na yule dada pale. Njoo mara moja. Samahani. Kuna kitu nataka niongee na wewe, njoo mara moja. Peter, njoo mara moja. Kuna kitu nimesikia ni wana wa Mungu tunaongea. Ni wana wa Mungu tu. Tuna mambo ya Zoom, go deeper. Ni wana wa Mungu katika nyumba ya Baba. Nimesikia niseme hivi. Hofu haitakutesa tena. Yeah. Hofu haitakutesa tena. Hofu kwa chochote haujapewa. Baba hajakupa hofu. Yeye anasema sijakupa hofu. Na nilikuwa nasikia nikwambie hivyo kwamba hajakupa. Kwa hiyo kama hajakupa manake hauna. Hata kama shetani anakutengenezea picha ambayo Inakuletea uhalisia kwa nini uwe na hofu. Na neno linasema kwamba hofu ina adhabu. Yeah. Ni salama kwako. Yeah. Kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa kitokee kwako kwa sababu ya hii hofu hakitatokea. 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 Kwa nini? Kwa sababu ya rehema na neema. Sio kwa sababu amefaa sana. Kwa sababu ya rehema na neema na lile pendo la Mungu. Amen. Yeah. Kwa jina la Yesu. Na umekuwa mzima. Pokea uzima wako. Maumivu yaliyokuwa kwenye mbavu yameachia. Uchungu katika moyo. Kwa jina la Yesu. Yes. Sijui yani natamani niongee hapa baadaye. Sisi unajua tunaongea tuko tu hivyo, tukogo hivyo, kama unamuona mzee wa neema anaongea tena hapa basi yani kama tumefungwa kidogo, lakini tuna show yetu Jumamosi ndio tuna enjoy, yani tunaongea tu, yani ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Yani hivyo, na tuna enjoy sana kuongea hivyo. Ni kama Grace inavunja one man show. Yani mtu fulani ambaye superior ndo kiboko ndo nini, katika neema hakuna. Itafika mahali wanaongea watu watano afu wote wanaongea message hii. Kila anayesimama anagonga hapo hapo. Unatoka huko huru, unacheka mpaka mbavu zinauma. Kwa nini? Mungu anakusudia utoke na furaha nyumbani mwake. Naeleweka eh? Mungu amekusudia utoke na amani nyumbani mwake. Mungu anakusudia utoke na ushindi. Naeleweka anachosema eh? Yeah. Unajua ushindi hautokei baada ya jambo kutokea. Ushindi unatangulia kabla ya jambo kufanya nini? Kutokea. Ni kitu kinakuwemo ndani, una possess. Mtu anapata faida kabla hajaipata faida. Naeleweka nikisema hivyo eh? Yaani mtu anaipata faida kabla hajafanya nini? Hajaipata faida. Yaani ndani yake anaiona faida na no way itamkimbia huyo mtu. Sasa ndio hicho ambacho kimekusudia ndani ya nyumba ya Mungu. Niseme hivi, niseme hivi ndugu zangu. Leo ilitokea tu saa usiku kama saa 9 kasoro hivi. Nikaamshwa na nini? Okay, kuna vitu nilikuwa naviona hivyo. Baadaye baba akawa anaongea tu na mimi, roho wake anaongea na mimi. Sasa katika ule wingi wa kuongea na mimi nikafika mahali nikasema, da, haya mambo nayoongea ndashindwa kuyakumbuka na kuyaongea, ngoja tu niandike kwenye simu. Kwa hiyo nikawa naandika andika kwenye simu, nimeandika, nimetulia, sijalala kweli mpaka karibu saa 12:30 ndio nakuja kuanza kusikia kusinzia. Sasa nikasema ndashare na wewe. Inawezekana sio na misisimko, sio na nini, ila ndashare tu na wewe. Alafu sio kwamba ni mambo mageni, unayafahamu. Naeleweka ninachosema eh? Yeah. Roho aliniambia leo katika ibada hii kutasikika nguvu za Mungu. Naeleweka nasema eh? Kutasikika nini? Nguvu za Mungu. Mahali nguvu za Mungu zinasikika, nini kinatokea? Nani anaweza kagesi hivyo? Yaani mahali ambapo nguvu za Mungu zinasikika, nini huwa kinatokea? Furaha. Yes, amani, uponyaji. Yeah, endelea kuongea. Yaani hivyo vyote unavyoongea, maana yake unavifungulia mahali ambapo zinasikika nini? Nguvu za Mungu. Watu wanapokea majibu yao. Yeah. Miujiza ndiyo mama. Ehe. Unaomba? Mtatoa ushuhuda kidogo. Atoa kabisa ushuhuda, utatoa kabisa, sio kidogo. Utatoa kabisa. Na tutakutengea muda wako utoe ushuhuda. Naeleweka anachosema. Yote hayo mliyoyasema huwa yanatokea mahali nguvu za Mungu zinaposikika. Na Ishara, maajabu sio vitu ambavyo watoto wa Mungu wanatakiwa vitafute, ila ni vitu ambavyo vinatakiwa vitokee katika kusanyiko la watoto wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu watoto wa Mungu wamefanya nini? Wamekutana. Sisi hatuhangaiki na miujiza, kwa sababu sisi sio kizazi kiasi, sio kizazi kiovu. Ila sasa namna tulivyo na katika makusanyiko yetu, ishara, maajabu ni vitu normal. Yani hatuwezi yani kama havitokei tunashangaa hivi leo kuna nini? Sio kama kuna mtu kanielewa, eh? Yani kama vitokei, yani tunashangaa kwamba hivi kuna nini leo? Mbona kuko kimya namna hii? Kwa nini? Sio kawaida kwetu. Sisi hatuhitaji uwepo ushuke, kwa sababu sisi wenyewe ni uwepo. Yani wewe ulivyo ni presence ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo hatuna haja kwamba sasa tuzama zama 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 ili uwepo wa Mungu ushuke. Hatuna haja ya kuzama. Tunaweza tukapotea kwanza tukizama. Sisi wenyewe tulivyo ndo uwepo wa Mungu. Hivi tulivyo ndo nini? Uwepo wa Mungu. Kwa nini? Mungu anakaa ndani yetu na sisi ni hekalu lake. Na Mungu hawezi akakaa mahali pasiwe presence yake. Maana unaposema uwepo wa Mungu, maana yake kuwepo kwa Mungu. Ndio maana yake. Ni rahisi tu hivyo. Ni kuwepo kwa Mungu. Sio inaeleweka nasema, eh? Yeah. Mahali ambapo kuna huo uwepo wa Mungu, mahali ambapo wewe upo, lazima hayo mambo mengine yote yafanye nini? Yatendeke. Yanatendeka tu yenyewe. Hata sio kwamba wewe kuna wakati mwingine unakuwa uko aware na hayo. Kuna wakati hata Yesu alikuwa anatembea hana habari. Kumbe kuna watu wanahangaika waguse nini? Pindo la vazi lake. Yeye hana habari. Sasa hata na watu, kuna wengine katikati yetu, kuna namna ambavyo wanataka washike hiyo pindo. Leo hatuna pindo la namna ya kuonekana, ila tuna pindo linaloitwa neno la Mungu. Amen. Yeah. Nitauliza swali. Hivi nguvu za Mungu mwanzo wake ni kuonekana kwamba hapa pana nguvu za Mungu au ni kusikia kwamba hapa pana nguvu za Mungu? Nimeeleweka swali langu? Hivi nguvu za Mungu mwanzo wake, yani vile ambavyo zinaonekana kwamba hapa pana nguvu za Mungu au zinasikika kwamba hapa pana nguvu za Mungu? Sasa bwana, sio wewe bwana. Hapo mmenitengua kweli. Mimi niko nimetega niwasikie wanafunzi wanaongea kitu. Okay, amewabeba. Sasa watu wengi huwa wanapenda waone nguvu za Mungu, lakini nguvu za Mungu hazionekani, nguvu za Mungu zinasikika. Nguvu za Mungu kuonekana ni tokeo la mwisho, ni kama mti wa mwembe unapozaa maembe. Naeleweka anachosema, eh? Yaani mti wa mwembe unapozaa nini? Maembe. Lile ni tokeo la nini? La mwisho. Ila nguvu za Mungu hasa zenyewe kabisa zinasikika. Paulo anasema hivi, nipo azimu kuja kwenu, sikutaka kujua jambo lolote, ila Kristo naye amesulubiwa. Yaani nilipokuwa na sisi tulipokuwa tunakuja Mwanza, hatukutaka kujua chochote kuhusu Mwanza, kuhusu anga la Mwanza, kuhusu uzao wako, kuhusu bibi yako na babu yako, kuhusu wapi umetokea, kuhusu nini umerithi. Hatukutaka kujua chochote katika hayo. Ila tulitaka kujua jambo moja tu ambalo jioni hii nataka na wewe ujue pamoja nasi. Naeleweka anachosema, eh? Hilo jambo ni nini? Yesu Kristo naye amefanya nini? Amesulubiwa. Tunataka tujue hilo. Kwa nini tunataka tujue hilo? Kwa sababu hapo ndio mwanzo wa mambo mapya ya kila mtu, bila kujali rekodi yake ya nyuma ilikaaje. Na hatuhitaji tuanze kutafuta ili kuvunja, sijui kukata, sijui kufanya nini. Hatuhitaji hayo, ila tunahitaji kujua tu huyu Yesu Kristo ambaye amefanya nini? Amesulubiwa. Tunapojua huyu, kuna mambo yanakatika automatically. Naeleweka anachosema, eh? Kuna mtu ananielewa anachosema, eh? Yes. Paulo anasema hivi katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari 18, anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu tunaookolewa ni nguvu za Mungu.
Nikakuuliza pale mwanzo, hivi nguvu za Mungu huwa zinasikika au zinaonekana? Najua watu wengi wakisema nguvu za Mungu zinaonekana kwa sababu viwete wanatembea viziwi, lakini sio kweli. Nguvu za Mungu zinasikika. Anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini? Ni upuzi, bali kwetu tunaokolewa ni nini? Ni nguvu za Mungu. Msalaba ni neno, msalaba sio ile cross. Naeleweka nikisema hivyo eh? Msalaba sio zile mbao zinazopishana. Msalaba ni neno nyuma ya ile picha inayoonekana. Ni neno, ni ile mission pale. Sio inaeleweka anachosema? Neno la msalaba. Anasema neno la msalaba, neno la msalaba. Na nguvu ya msalaba ni lile neno. Ndio maana anasema kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu tunaokolewa ni nguvu za nini? Za Mungu. Mungu alitumia msalaba kwa sababu ya vile ambavyo Warumi walikuwa wanaifanya, na Mungu akaamua apitie hapo. Lakini nyuma ya yule msalaba Mungu alikuwa na mission yake nyingine kabisa ambayo alikuwa anaifanya, ambayo sasa yale maneno ambayo yanafunua ile mission ambayo ilikuwa nyuma ya msalaba, hayo ndio nguvu ya msalaba. Naeleweka ninachosema eh? Yaani hayo maneno ndio nguvu ya nini? Ndio nguvu ya msalaba. Na ndio hayo maneno ndapita pita na mawili matatu ndaongea na wewe jioni hii. Naeleweka ninachosema? Yes. Na tunapoyaelewa yale maneno na kilichofanyika pale, kuna mambo yanakatika kwenye maisha yetu kwa sababu hiyo nguvu ya msalaba ambayo ni yale maneno. Na anasema na hizo ndio nguvu za Mungu. Neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu tunaokolewa ni nguvu za Mungu. Ni nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu ni nini? Sio kupulizwa kudondoka. Nguvu za Mungu sio kuvibrate. Haihusiani na hiyo. Na tukitaka tuwekeze hapo tunaweza kuwekeza, lakini tumeona watu waliowekeza hawajaenda mbali hapo. Atavuma alafu atatoweka. Lakini katika neema hii mpaka tunakatwa vichwa au mpaka tunalala, mpaka tunaondoka katika maskani hii kuingia kwenye maskani ya milele, hakuna siku utasikia mzee wa neema amedrop gospel yake. Haipo hiyo siku. Kwa nini? Utukufu wa agano hili ni wa milele. Sio inaeleweka ninachosema eh? Utukufu wa agano hili ni wa milele. Hakuna wakati utadrop, haipo. Kadiri tunavyoendelea utasikia maneno ambayo hujawahi kusikia. Kwa nini? Unachukuliwa utukufu hata utukufu. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu tunaokolewa ni nguvu za Mungu. Msalaba ulikuwa unawakilisha nini? Kihalisi msalaba, mpaka Mungu anafanya ile mission pale, alikuwa na mambo mengi anayataka. Na alikuwa anataka alete ile shabaha yake mahali pake. Msalaba kwanza ni madhabahu ya Mungu. Madhabahu kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Kumbuka katika Agano la Kale wakati ameongea na makuhani na amewapa instructions zile za kutumia wale kondoo, namna ya kufanya nini? Ya kufunika dhambi katika taifa la Israeli. Na kwa mtu mmoja mmoja. Ilikuwa wale Israeli wanapoenda Yerusalemu kwa kuhani, wakafika na yule kondoo. Nimefika naye mimi, labda nimetoka kwenye kabila Benjamin, nimefika na yule kondoo mpaka pale kwa Lawi. Baada ya kufika naye pale kwa Lawi, yule Lawi anamkagua yule kondoo. Hem, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri, nifuatilie mimi. Huyu ana kamera tu ana shoot. Nisikilize haya maneno kwa sababu yana maana sana. Yule mtu ambaye amekuja na yule kondoo, akishamfikisha kwa huyu kuhani, kuhani huwa hahangaiki na yule mtu aliyeleta kondoo. Kuhani huwa anahangaika na kondoo. Kuna kitu kikielewa hapo unavuka jumla. Yaani nasema hivi, Israeli na ile ilikuwa ni kivuli cha mambo halisi ambayo yanakuja. Kuhani, yani Israeli anavyoenda, mmoja Mwisraeli mmoja anaenda kutubu, amebeba kondoo au mbuzi au ng'ombe. Akifika kwa kuhani, anamweka yule kondoo pale. Kuhani aliagizwa na Mungu kumkagua yule kondoo kama anafaa kufanya nini? Kufunika dhambi ya huyo jamaa. Kwa hiyo shabaha ya yule kuhani ni kwa kondoo, sio kwa huyu mwenye dhambi aliyeleta kondoo. Atamkagua yule kondoo, akimuona anafaa, Hana tatizo lolote. Anamwambia yule ndugu, wewe sasa nini? Nenda. Na yule anavyoenda vile hana dhambi hata moja, zote zimefanya nini? Zimefunikwa, zimekuja ndani ya huyu kondoo. Si unanielewa ninachosema? Na yule jamaa anavyoondoka pale, alikuwa anaenda mwaka mzima free. Alafu vyote anavyofanya ndani ya huo mwaka havihesabiki. Nilipenda jana mmoja alisema Makarios bwana. Akasema hata huo mchezo wa kutubutubu na kujifunika damu Yesu umeitoa wapi?